Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 10 na ule mstari wa 24. Mstari wa 10 inasema, yule Mfilisti akasema, nayatukana majeshi ya Israeli, nipeni mtu nipigane naye, nipigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika, wakaogopa sana. Sura 24. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Wengi hawafikii ndoto za maisha yao, za huduma zao, kwa sababu ya kuogopa riski. Kwa sababu hapa Goliati anadai mtu kwamba bwana, katika timu yenu nipeni mtu tupigane. Sasa ukiangalia kwenye timu ya Waisraeli, mtu yupo au hayupo? Hayupo. Yupo. Si jeshi zima lile wapo. Watu walikuwepo pale. Tena sio kwamba ni wageni wa vita. Ni watu ambao kama kupigana washapigana. Hapa kilichokuwa kimekosekana sio kwamba alikosekana mtu. Aliyekuwa amekosekana ni mtu mwenye uwezo wa kuriski, kujihatarisha. Watu walikuwepo, lakini miongoni mwa watu waliokuwepo hakuwepo hata mmoja ambaye alikuwa yuko tayari kujilipua. Kwa hiyo Goliati anayetaka ni mtu, anasema nipeni mtu. Na ukiangalia huku kwenye upande wa pili jeshi limejaa watu. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kusema jamani, fulani fulani nenda. Ile ilikuwa ni kujihatarisha. Kwa sababu kujihatarisha huwa kuna mambo mawili. Ndio maana watu wanaogopa. Kwa sababu kujihatarisha ingekuwa kuna uhakika upande mmoja kwamba ukijihatarisha unashinda. Wote tungejihatarisha. Kila mtu angejihatarisha. Lakini sasa shida ya kujihatarisha ni kwamba ina sura mbili. Ukikubali kuriski, ukikubali kujihatarisha, unatakiwa ukubali yote mawili. Kwamba naenda kwa ajili ya kushinda, lakini naweza nikashindwa. Naenda kupiga, lakini naweza kupigwa. Naenda kuua, lakini naweza kuuawa. Hilo la pili ndio watu hawalitaki. Hilo ndio linasababisha watu wasijihatarishe. Lakini lingekuwepo lile la kwanza tu kwamba mimi naenda kupiga, kila mtu angejihatarisha. Kwa hiyo wanajeshi wa Israeli walikuwepo, lakini hakuwepo kiongozi ambaye analielewa hili somo kwamba uongozi pia unahusisha kujihatarisha, kuondoa hofu na kutake risk. Jambo la tatu, watu wengi wanaogopa kujihatarisha kwa sababu hawana uhakika hasa kitakachotokea. Watu wengi wanaogopa kujihatarisha kwa sababu hawana uhakika hasa nini kitatokea. Taking a new step, uttering a new word is what people fear most. Watu wanaogopa kujihatarisha sawa, lakini nikijihatarisha nini kitatokea? Ni A au B? Hilo jibu linakuwa halipo. Hilo jibu linapatikana baada ya kuchukua hatua. Ndio utajua kama ni A au ni B. Sasa maadamu hujajua kabla, watu wanaamua kuogopa, hawajihatarishi. Na ukiacha kujihatarisha hautaenda mbele. Wana wa Israeli hawa niliosoma habari zao walikaa pale eneo la vita siku ngapi? Siku ngapi wanazunguka tu? 40. 40 days. Yaani ile shughuli ilikuwa ni ya siku moja. Ilikuwa ni ya day one, wanageuka wanarudi, vita imeisha. Lakini walikaa pale kwa siku 40. Bajeti ya chakula ilizidi, bajeti ya matumizi ilizidi, Hasara iliongezeka kwa kitendo cha kutochukua hatua ya kujihatarisha. Kwa hiyo usipojifunza kujilipua, ukabaki na hofu ya nini kitakachotokea, itadelay miujiza yako, itachelewesha mafanikio yako. Mafanikio ambayo ilikuwa uyapate miaka 10 iliyopita bado hujayapata mpaka sasa, kwa sababu hauko tayari kujilipua, hauko tayari kujihatarisha, bado unaogopa. Na katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 ule mstari wa 25 na ule na alafu 30 na kuendelea. Mstari wa 25 anasema wakarejea baada ya kupeleleza nchi mwisho wa siku 40. Mstari wa 30. Kalebu akawauliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Sasa nataka uone mtu ambaye yuko tayari kujilipua, kwa sababu Kalebu katoka kule, hali ya kule kashaiona, picha iliyoko mbele yao inaonekana ni A au B, inaonekana inaweza ikawa A au B, haijawa certain kwamba itakuwa A tu. Kwa hiyo Kalebu anawaambia jamani, tumeshatoka huko, tumeshachunguza, kwa kweli tumeona hali halisi, jinsi ambavyo kuna tisha, jinsi ambavyo jamaa wanakula watu. Yaani sio kupiga, maana unajua afadhali nchi inayopiga watu kwamba tutapigwa. Sasa ile nchi sio kupigwa, ni nchi ambayo inachoma mishkaki ya watu. Inabanika watu na kuwala, wanakula kabisa nyama. Alafu sasa hapo eti ndo unaambiwa uende tena. Tumeshaenda mara ya kwanza, tumeponea nusura, Mungu ametuokoa, tumerudi kwa muujiza. Alafu tunaanzaje kurudi tena kule kule ambako tulitakiwa tuwe mishkaki? Alafu leo unasemaje tena turudi kule kule? Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini Kalebu anasema tutaenda kule kule walikotaka kutula mishkaki. Huko huko tutaenda kwa sababu Mungu atatushindia bila shaka. Unaona hata hiyo statement ya mwisho haina uhakika moja kwa moja kwamba jamani twendeni Mungu atatushindia. Pale mwisho kuna bila shaka. Bila shaka kidogo ndio tunashinda lakini na akasema ule mstari wa 31, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Yaani wenyeji wenyewe wanaliwa. Yaani kwa maelezo ambapo jamaa walikuwa wanafafanua, wasema jamani, hawa msiwasikilize, watatuuza. Kwa sababu huko tulikotoka, yani wao kwa wao mtu anakula ndugu zake. Sasa kama mtu ana uwezo wa kupika akala ndugu zake, mgeni mwenyewe afu adui kaja kupeleleza ili aichukue nchi yao. Sasa hawa jamaa wakitugundua kwamba tumekuja kuchukua nchi yao, wakatugundua mapema, kama wao kwa wao wanakula nyama za wenzao, sisi je? Kwa hiyo ilikuwa ni maelezo yenye mantiki ambayo kila mtu mwenye akili timamu akiyasikia hawezi kumruhusu mume wake aende, hawezi kumruhusu mke wake aende, hawezi kuruhusu hata mtoto aende. Uende kufanya nini huko? Mmeshaambiwa sifa za nchi zilivyo, kwamba moja ya sifa hiyo, siku akiamua kula nyama ya fulani na ni mjomba, hawajali, mjomba atabanikwa. Kama mjomba anaweza akaliwa, wewe. Mstari ule wa 33, kisha huko tuliona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa wana wa Nefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi.
Na wao ndivyo walivyotuona sisi. So hawa watu wakakata tamaa, wakasema jamani, we can't risk, we can't take a risk, hatuwezi kujihatarisha. Na Mungu alichokuwa anataka afanye miujiza yake, anataka afanye mambo makubwa, lakini cha kwanza lazima ukubali kujihatarisha. Alafu Mungu afanye hatua ya pili. Kama alivyosema kwamba hakika Mungu atatushindia bila shaka. Tumia hiyo nafasi ya kwanza, alafu uone nafasi ya pili Mungu atakachofanya. Lakini hawa watu waliona ni afadhali wafe jangwani kuliko kutake risk, kuliko kuchukua hatua ya kujihatarisha, bora nife. Kuliko kuchukua hatua ya kujihatarisha, bora nisianze huduma. Subiri kwanza. Watu wengi ambao mnasubiria Mungu awape kianzio ndio mwanze huduma, mmepoteza mahesabu. Wanaosubiria wapate viwanja kwanza ndio waanze huduma, mmepoteza mahesabu. Wanaosubiria wapate vyombo vya kuanzia ndio waanze uinjilisti, mmepoteza mahesabu. Kwa sababu hatua ya kwanza ya kuanza huduma ni kujilipua. Ukishajilipua ndio vyombo vinakuja. Ukishajilipua ndio kiwanja kinakuja. Ukishajilipua ndio fedha zinakuja. Lakini ukisubiria hela zije kwanza, Mungu akuhakikishie pesa kwanza ndio uanze maono, utaanza. Utaanza. Ndio maana hawa watu kwa sababu walikuwa wanaogopa kujilipua, wakaona bora wabaki pale pale. Hata kufa bora wafie hapo hapo, lakini sio kwenda kule, kwa sababu kule hawajui nini kitatokea. Kuna msemo wa Kiswahili wanasema, shetani unayemjua ana afadhali kuliko malaika mzuri usiyemjua. Umewahi kusikia huo msemo? Ni msemo wa mtaani wa Kiswahili. Unasema shetani unayemjua ana uafadhali mkubwa kuliko malaika mzuri usiyemjua. Kwa sababu wanasema huyu shetani mbaya, lakini unamjua ubaya wake. Unajua anabamizaga wapi na wapi. Kwa hiyo unaweza ukamkwepa kwepa. Lakini sasa wewe malaika mzuri usiyemjua, hujui anakupeleka wapi. Kwa hiyo bora ubaki mahali hapa paduni. Huo ni msemo wa duniani. Lakini ndicho walichokuwa wanafanya hawa Waisraeli. Bora tubaki hapa. Kwenye Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakilia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni, na mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingelikuwa heri tungelikufa katika jangwa hili. Bora tufe hapa, lakini sio kule. Leadership needs risk. Uongozi unahitaji kujihatarisha, kujilipua. Na jambo la nne, mtu anayeogopa kujihatarisha kwa kuogopa kufanya makosa au kushindwa, hataweza kujaribu kitu chochote na hataweza kufanikiwa kwa chochote. A person who never made a mistake never tried anything new. Mtu anayeogopa kufanya makosa, mtu anayeogopa kushindwa, hataweza kujaribu kitu chochote kipya. Kwa hiyo always utabaki na mambo ya zamani tu. Hutaweza kujaribu new thing kwa sababu tayari unaogopa kushindwa, unaogopa kutake risk.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.